Video ya UNICEF inaanza kwa kumwonyesha Phiri akiwa amebeba mkoba wa mke wake mjamzito huku ameambatana naye wakitembea kuelekea kituo cha kutolea huduma ya afya kwa wajawazito. Wanalakiwa kituoni na daktari.
Ndili
Asanteni kwa kuja katika huduma kabla ya kujifungua.
kuti mwabweranso kusikelo.
Unaendeleaje?
Akiwa na sura yenye tabasamu, mke wa Phiri anasema, "Ah, asante, naendelea vizuri sana.
Koma zikuyenda bwanji? Tathokoza, tathokoza kwambiri.
Namshukuru mume wangu kwa kujitolea kwake na kuendelea kuwajibika kuhusu ujauzito wangu.
Oh, chabwino.
Isingekuwa hivyo, nani ajuae, pengine mambo yangeweza kuwa tofauti na ilivyo sasa."
Zikanavuta apiri na tonse abambo onse tikanakhala ngati inuyo.
Natamani wanaume wengi wangekuwa wanawasindikiza wake zao katika vituo vya kutolea huduma za wajawazito kama wewe, kwa sababu wanawake wanahitaji kuungwa mkono wanapokuwa wajawazito.
Oti ikafika nthawi ngati kumaperekeza mayi kusikelo choncho, chifukwa tinene zoona, ikafika nthawi ngati imeneyi munthu wamayi akakhala oyembekezera.
Karibuni sana.
Takulandirani teni.
Wakiwa ndani ya chumba cha daktari, alimuuliza hali ya ujauzito wake.
Chabwino. Komano mukupeza bwanji thupi pano?
Unajisikiaje leo?
Paja nthawi ije mukadandaula kuti ayi ndimadzimva kutopa.
Nakumbuka mara ya mwisho ulivyokuja ulilalamikia kujisikia uchovu.
Mke wa Phiri aliweka mkono kwenye tumbo lake na kisha kuanza kuuzungusha. Kwa tabasamu lenye bashasha akamweleza daktari, kwa kweli tunajisikia vizuri.
Nkhani yabwino.
Siku chache zilizopita tulimsikia mtoto akicheza tumboni wakati mimi na mume wangu tulipokuwa tukimwimbia.
Moti mmatha kupeza mpata ndithu wogwira ntchito zosalemetsa.
Ah, safi sana. Lakini umekuwa ukipumzika?
Chabwino.
Ndiyo, mara ya kwanza ilikuwa ngumu sababu nilikuwa na vitu vingi vya kufanya. Lakini baada ya mume wangu kuanza kunisaidia na kuniambia mimi nifanye kazi zile rahisi, mambo yamekuwa mazuri. Mume wake anaongeza kwa kumweleza daktari.
Ya moti adokotala nanenso ndakhala ndikuthandizira mbali inayi.
Nimekuwa nikihakikisha angalau anapata saa moja zaidi ya kupumzika na kulala kila siku kama ulivyotushauri.
Mukapitiriza kutero ndikuti mwanayo akula bwinobwino nthawi yoyembekezera, ngakhale inuyonso thanzi lanu likhala labwino kwambiri.
Kama ukiendelea kufanya hivyo, mtoto wako atakuwa vizuri sana katika kipindi chote cha ujauzito, na pia utarajie kuwa na ujauzito wenye afya na kujifungua salama.
Nanga si makhala mukupuma mokwanira, ngakhale ikafika nthawi yoti mukabereke popanda vuto lina lililonse, mukabereka bwinobwino popanda vuto.
Hakikisha umeshaweka mipango yako yote vizuri kabla ya kujifungua.
Sister Betty,
Daktari alihitimisha mazungumzo yake kwa kumuita muuguzi Betty kuwapatia kabrasha lenye ushauri wa namna bora ya kujiandaa wao na familia yao kabla ya kujifungua.
kukonza ndondomeko yakabadwidwe mwana wawo, wathandize bwinobwino dongosolo lonse la mmene abadwitsire mwana wawo mathandiza. Iyayi, inetu ndikufuneni zabwino zonse.
Asante.
Zikomo kwambiri.
Asante.